Lakini baada ya hapo sote tunatambua mazingira ambayo yalipelekea wenzetu kupoteza maisha, na serikali imeshiriki toka siku ya kwanza kuweza kuhakikisha kwamba tunawapata wenzetu hawa, na tunatambua wazi kwamba bado jitihada zinaendelea kumpata mwenzetu mwingine ambaye bado hatujafanikiwa mpaka sasa hivi. Lakini tukaona ni busara, japokuwa ajali ilijumuisha wenzetu watatu, wakati tunaendelea na jitihada za kumpata mwenzetu mwingine, wenzetu wawili ambao tayari miili yao imeshapatikana, ni vyema wakapata heshima ya mwisho na kuweza kwenda kuwekwa kwenye nyumba zao za mapumziko ya mwisho, na familia zikaweza kushiriki kuwapa heshima ya mwisho na kuweza kuhifadhi miili yao. Na jana tulikuwa pamoja pale mgodini na tukakubaliana kwamba leo basi na sisi kama serikali tutakuja kushiriki kuweza kuwapa wenzetu heshima ya mwisho, na sote tunatambua wazi kwamba walikuwa kwenye harakati za kujitafutia riziki. Ni changamoto ya mazingira ya hali ya hewa ndiyo yamepelekea ajali hii, kama ambavyo imekuwa inajitokeza wakati mwingine pindi hali ya hewa kama hizi ambako zinakuwa zinajitokeza. Kwa hiyo naomba niwahakikishie kwamba serikali iko nanyi, imekuwa nanyi toka siku ya kwanza, lakini tuko pamoja nanyi katika kipindi hiki cha maombolezo. Ni bahati mbaya sana, na siku zote ajali hazizoeleki, lakini tunaamini kwamba zinaepukika, na meneja wa mgodi yuko hapa, lakini tumie fursa hii pia kuendelea kukumbushana, tuendelee kuchukua tahadhari kutokana na hali ya hewa ambavyo inaendelea ardhi yetu, na hususan kwenye maeneo ya hapa manispaa. Na kwa hapa manispaa maeneo mengi ya uchimbaji ni mwime, ardhi inanyonya sana maji. Sio mara ya kwanza na wala sio mara ya pili. Basi naomba kama mko hapa wadogo zangu ambao mnajishughulisha na shughuli za uchimbaji, kwa sababu naamini sio wote, wengine ni ndugu na marafiki na jamaa, lakini mko ambao mnajishughulisha na shughuli za uchimbaji, lakini pia na mameneja mgodi, tuendelee kuchukua tahadhari kwa sababu kupoteza wenzetu haijawahi kuzoeleka, na tusingetamani tujumuike tena hapa tukiwa tunaaga miili ya wenzetu wengine. Tunatamani kwamba ajali hizi za maeneo haya ya uchimbaji basi zikome na ziishie hapa. Si jambo jema sana kuendelea kukutana kwenye shughuli za mikusanyiko ya huzuni kama hii. Baada ya kusema hayo, kwa wale ambao mtahusika na kusafiri, niwatakie safari njema, tuko pamoja. Na kwa wale ambao tutabaki basi wilayani Kahama, kwa sababu sisi wengine tunaendelea na zoezi la kuendelea kumtafuta mwenzetu ambaye bado hatujampata mpaka sasa hivi. Kwa zoezi linaendelea la kuhakikisha kwamba mwili wa mwenzetu mmoja ambaye bado haujapatikana, sisi tunaendelea.
Tumepata watu wawili na mmoja mpaka sasa hajapatikana, juhudi zinaendelea. Wa kwanza ambaye alipatikana siku ya kwanza, akiwa wa kwanza ni Charles Kisa Kinguru, jinsia ni mwanaume, kabila Msukuma, umri kati ya miaka 30 mpaka 35. Na wa pili ni Robert Hembi Kungula ambaye jinsia ni mwanaume, umri unakadiriwa kwa miaka 25 mpaka 30. Na watatu ambaye hajapatikana ndio huyo Sule Hembi Ikungula.
Kwenye eneo la ajali, zoezi na juhudi zinaendelea za kumtafuta mtu wa pili, ingalau changamoto kubwa ni maji, na wenzetu TANESCO kwenye eneo hilo bado wana changamoto kwa sababu wanakatakata sana umeme, na wanapokata umeme manake wanatukwamisha kufanikisha zoezi kwa haraka. Kwa hiyo ni waombe sana TANESCO kupitia hii changamoto ambayo ipo sasa kwamba tuna uhitaji mkubwa sana wa umeme kuliko kitu kingine. Kwa hiyo eneo lile walipe kipaumbele, waone kwamba kuna umuhimu wa kutokufanya mzaha hata kidogo, ili kusudi kuziwezesha pampu zetu ziweze kufanya kazi ya kumaliza maji yale, kisha tukamwokoe mwenzetu ambaye anasadikiwa bado yuko eneo la kina kirefu.
Kwa majina naitwa Penina Nyagwaswa. Kijana Chazi ni mtoto wa shemeji yangu ambaye ametokewa na maafa hayo ya kuzama kwenye hayo mashimo ya mgodi. Tunashukuru kwa kila jambo, maana hiyo yote imetokea ni kwa mapenzi ya Mungu. Lakini tunapenda kuishukuru serikali kwa umoja wao na ushirikiano ambao wameuonyesha mpaka hivi leo tunausafirisha mwili wa mpendwa wetu kuelekea Meatu kwa ajili ya maziko.
Napenda kutoa shukrani kwa viongozi wa mgodi, wamekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka hivi leo.
Mimi sina taarifa. Taarifa ni taarifa ambayo ipo.
Ndio.
Kwa ufupi kwamba kuna taarifa mgodi unakatika umeme kule, hiyo taarifa hamna. Taarifa ambayo ipo kama umeme ilitokea dharura umekatika kote na umeme unatatuliwa unarudi.
Lakini
Lakini sema kwamba kuna changamoto specific kwamba mgodi kama mgodi unakosa umeme muda wote, hiyo taarifa hamna hiyo.
Sio kukosa umeme muda wote meneja. Hali ya kukatika katika kwa umeme ambapo unatajwa kuathiri shughuli ya maokozi katika lile eneo.
Maokozi?
Ndiyo.
Bwana, taarifa mimi sina.
Hauna taarifa ya kuzama kwa watu kule mgodini?
Ile taarifa inajulikana, lakini kwamba kuna umeme ulikuwa unatakiwa ili kuokoa watu, hiyo taarifa mimi sina.
Umeme unakatika.
Na umeme upo.